E bwana, mitandaoni kuna mapya tena amezuka bwana. Wanasema we acha tu, waja wana mambo hawa, wadaku wana vitu, wambea kazi yao ni kufekenyua vile vyote ambavyo vinawahusu mastaa, vinawahusu wasanii na kutuletea kutusanua sisi ambao hatuelewi chochote, au sio? Sasa kitu kikubwa ambacho sasa hivi kinaongelewa sana mitandaoni ni kuhusiana na msanii Maromboso, msanii Mbosso Khan kutoka katika record label ya WCB. Vile vile kitu kinamhusu mwanadada Tanasha Donna Oketch. E bwana, tunajua kwamba wawili hawa licha kuwa karibu na kufanikiwa kufanya mziki wa Lavi, lakini unaambiwa vile vile walikuwa wanaheshimiana kama mtu na shemeji yake, au sio? Achana na hivyo vitu. Unakumbuka juzi juzi hapa nimetoka kukuletea story kwamba Mbosso amenunua gari bwana, au sio? Na lile gari ilikuwa ni Land Cruiser Prado. Hiyo gari ikaonekana kwamba ni mpya kabisa, plate number zake zilikuwa ni mpya kabisa. Alafu Mbosso akasema kwamba amenunua pesa ambayo ni ya kawaida sana, lakini wadaku wakaweza kutuletea mahesabu wakasema kwamba ile gari inauzwa zaidi ya milioni 140, au sio? Sasa siku zimeenda bwana, pongezi kwa Mbosso zikaweza kutolewa na watu mbalimbali, wakampa sana hongera Mbosso. Unajua ni kitu kikubwa, au sio, kwa msanii kujitutumua na kununua gari kama lile, of course ni kitu kikubwa sana. Kuna wasanii wengi kadha wa kadha, lakini bado hawajapata mafanikio kama ambayo Mbosso sasa hivi anatuonesha. Amejengea wazazi wake nyumba, akawanunulia wazazi wake gari, bado mwenyewe kajipiga gari. Kwa mwaka huu 2020, Waingereza wanaita 2020, ni mwaka fulani hivi ambao ni amazing kweli kweli kwa Mbosso, au sio? Vile vile Mbosso shukrani zake za dhati naona anakuwa anamtupia sana Diamond kwa sababu bila yeye Mbosso asingekuwepo hapo ambapo yupo, au sio? Anasema kwamba Mbosso bwana alikuwa ameshakata tamaa kabisa mziki, yani alikuwa ameshapotezea, yani baada ya kuvunjika lile kundi lake la nini ilikuwa inaitwa Yamoto Band, au sio? Baada ya kuvunjika hilo kundi, design kama Mbosso akakosa kabisa ramani pa kuelekea, lakini Diamond alimshika mkono, ndio maana hadi leo tunamuona Mbosso kwenye mziki. Sasa hiyo ni historia fupi ya Mbosso bwana. Kikubwa ambacho kinazungumziwa ni lile gari ambalo Mbosso hivi juzijuzi ametoka kutusanua kwamba amenunua. Waja bwana wameweza kufekenyua na kusema kwamba mbona ile gari kama ndo lile ambalo mwanadada Tanasha Donna Oketch alipewa siku yake ya birthday. Unakumbuka jujuzi hapa Tanasha Donna Oketch aliweza kufanya interview na kusema kwamba kuna gari ambalo alipewa siku yake ya birthday, lakini lile gari ameliacha Tanzania, au sio? Akasema kwamba kwa vile yeye nyumbani kwake kuna magari mengi tu, kuna sijui BMW, kuna gari sijui gani, kuna gari gani. Anasema kwamba kuna magari mengi tu. Sasa ya nini mimi kuanza kung'ang'ania magari ambayo si ya kwangu? Akasema kwamba nimemwachia huko Diamond pamoja na familia yake waendelee kutumia vitu vyao. Akasema mimi sikuwa na shida naro kabisa, au sio? Nikakuletea kitu ambacho amekisema Aristote. Aristote anasema kwamba lile gari Tanasha Donna Oketch alinyang'anywa, si kwamba aanze kudanganya watu kwamba lile gari aliliacha sijui nini nini sijui nini nini. Anasema kwamba Aristote, lile gari Tanasha alinyang'anywa. Sasa baada ya kunyang'anywa ikabidi tu aondoke. Unaona, anasema kwamba Diamond hana mali nyingi kiasi hicho mpaka kuanza kuzigawa zingine, kwamba kila mwanamke ambaye atakuwa naye anaondoka na mali, anaondoka sijui na gari, anaondoka sijui na nyumba, anaondoka sijui na pesa, anaondoka sijui na nini. Anasema kwamba zile mali za Diamond anazitafuta kwa ajili ya watoto wake. Huo ulikuwa ni kwa mujibu wa Aristote. Nadhani hiyo story nilikuletea yote. Sasa wadaku wanasema kwamba ile gari ambayo Tanasha Donna aliacha Tanzania, Mbosso kwa vile anapendwa sana na Diamond ameamua kupewa ile gari bwana. Aha, kwa kumbe Mbosso bwana ile gari ambayo alituonesha hajanunua kutokana na maneno ya wadaku. Ndio maana nikasema kwamba waja wana mambo hawa, yani waja wana mambo kweli kweli. Ukipita kwenye mitandao utapata kujua vitu vingi sana, utapata kujua vitu vingi sana. Wadaku wanasema kwamba baada ya Tanasha Donna Oketch kuondoka kwenda zake Kenya, lile gari lilibaki tu nyumbani, halina mtu yani, kwa sababu kila mmoja na gari yake, au sio? Mama Diamond ana gari, Diamond ana gari zake pia, Esma ana gari, Queen Darleen ana gari.
Wote wana gari. Sasa lile gari nani apewe sasa? MBOSO ikabidi azawadiwe na brother wake ambaye ni DIAMOND Platnumz. Unaambiwa kwamba katika ile record label ya WCB, yani ile record label yote, msanii ambaye tunaweza tukasema kwamba anaongoza kwa kupendwa na DIAMOND ni MBOSO, au sio? Na hii hapa hivi ndio maana unamuona MBOSO kila siku anampa heshima, anamrespect, anamheshimu kama kaka, kama bosi, kama brother, kama ndugu, kama nani, unajua zile. Sasa ndio maana hata kwenye ile post ambayo aliweza kuposti baada ya kukabidhi ile nyumba kwa wazazi wake kwamba bwana, tunamshukuru Mungu kwa hiki kidogo ambacho ametupatia na ametujalia mpaka tukazawadia wazazi wetu au tukajengea wazazi wetu nyumba au kibanda cha kuishi, au sio? DIAMOND alikuja kusema kwamba umefanya jambo jema sana, hizo ni baraka mdogo wangu. Unaona, MBOSO kitu ambacho alikuja kusema ni kwamba kwa mtu yoyote ambaye anamwombea mabaya DIAMOND, basi hayo mabaya yamfike MBOSO kwanza. Yaani MBOSO anasema kwamba mtu yoyote ambaye anamwombea DIAMOND mabaya, basi hayo mabaya yanifike mimi kwanza kabla ya DIAMOND haijamfika. Akisema kwamba na kama ni kunidhuru basi anidhuru mimi kwanza, lakini si DIAMOND, yamwache salama kabisa. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kwamba heshima ambayo MBOSO anampatia DIAMOND, naweza nikasema kwamba labda imekuwa ni amazing sana mpaka akaamua kwamba mdogo wangu, hebu kula hii hapo ndinga bwana, au sio? Kwa hiyo ndo story ambayo sasa hivi inaonekana kutrend mitandaoni kwamba ile gari ambayo MBOSO Khan alituonesha juzi, anadai kwamba ile gari bwana ni ya TANASHA Donna Oketch. Lakini sasa kama ni ya TANASHA, kwa nini MBOSO hataki? Yani kwa nini MBOSO hakutaka ku appreciate kwamba bwana, hii gari labda amenipa DIAMOND, brother DIAMOND, au hii gari sijui nini. Yani kuna nini nyuma pazia mpaka wakaamua kuificha, au ndo ile kuondoa nini? Nimesema nini kale kaibu aibu kwamba kumbe MBOSO bwana akapewa tena gari ya TANASHA na nini, unajua zile. Ndio maana baada tu ya ile gari watu wengi kuiona, wengi wakaanza kufananisha, mbona hii gari inafanana kama ni ya Mama Dangote, mbona hii gari inafanana kama ni ya TANASHA, kwa sababu Mama Dangote pamoja na TANASHA walipewa gari aina moja, au sio? Siku ile ya birthday, yani wanasherehekea birthday yao, kwa sababu walipewa siku moja. TANASHA Donna Oketch pamoja na Mama DIAMOND wana yani tarehe zao za kuzaliwa zinagongana, au sio? Maana zipo siku moja. Kwa hiyo baada ya kusherehekea wote kwa pamoja wakapewa gari siku hiyo hiyo. DIAMOND akampa mama yake gari mpya na TANASHA Donna Oketch akapewa pia gari mpya, au sio? Kwa sasa ile gari ya MBOSO baada ya watu kuwa wanaiona hivi wakawa wanafananisha, mbona kama hii gari ni ya TANASHA? Unaona, mbona hii gari kama Mama Dangote? Sasa wakasema Mama Dangote yupo, yeye ana gari yake. TANASHA ndo kashaondoka na gari kaiacha Tanzania, manake gari itakuwa ni ya nani? Ya TANASHA Donna Oketch, kapewa MBOSO. Da, haya bwana, hebu ngoja tuendelee kusikilizia. Lakini MBOSO amefanya interview na kusema kwamba ile gari amenunua kwa pesa zake mwenyewe. Wewe una maoni gani? Dropisha comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.